Ule wa kule.
Ndio kule ambao umecheza kucheza.
Ule pale ndio kubwa pale, naenda pale kutizama.
Sawa.
Okay.
So unaruhusiwa kuna nini?
This is mushroom.
Kwa hata tuonekane na mimi pia nionekane.
Ndio nafikia.
Nionekane kama tulikuwepo.
We see.
Ili lionekane kweli ni eneo likipitika.
Sio
Eneo
Ili lionekane.
As you see.
Ima mimi naonekana hapo na mzee.
Yeah.
hapo naupata.
Hapa sasa. Kwa huu mpaka lini kuliwa?
Au unaliwa tu ndio tumeuza uza hapa.
Mungu mauza lakini bado.
Na ni shilingi ngapi?
Kilo 6,000, nusu 2,000 ni nani 3,000.
Eh. Nusu 3,000.
Nusu kilo 6,000.
Kwa hapa
Na kwa siku unapata wateja mpaka wangapi?
Teja ndio wengi, walaji wa uyoga ni wengi.
Ah.
Kwa hapa tayari mshavuna au bado?
Hapa ndio tumeshavuna, ndio tutautoa.
Kwa hiyo haina kazi tena.
Imekuwa nani kidogo.
Kwa hiyo kama shamba lake ndio shamba lake.
Kwa hiyo shamba lake.
Na huko hapo unapotoa hapa tunavyoona kabisa unapotoa kila siku.
Haya, naona kwamba unatoa unaendelea.
Unapofuna jinsi unaendelea kutoka.
Okay, kwa hiyo hewa haitakiwi.
Unaweka chukua kabisa, unachukua tu kabisa kuna nje.
Chukua tu.
Au chukua tu. Unachukua.
This is mushroom. And here we see how be produced.
Au wote.
Ah, okay.
Ndio jinsi ulivyo hiyo.
Kwa hiyo mnaanzaje labda kuzalisha?
Yaani kuzalisha kuna nadharia zake hizi hapa. Hebu tuanzie kuona.
Yaani
Tunachukua haya tunakatakata kutembea. Tena tunaweka kwenye kisima.
Mnaenda kueleka kwenye hichi hapa.
Baada ya kuweka, leo tunafunga ule mifuko, tunaanza tunachemsha.
Sawa sawa.
Tunachemsha masaa matatu.
Masaa matatu.
Matatu.
Sawa sawa. Kwa baada ya kuchemsha mnaweka mbegu, mnazipata wapi?
Ndio tunaweka mbegu. Mbegu zipo zinapatikana, zinauzwa zipo.
Za uyoga zipo.
Zipo za uyoga zinauzwa. Na huyu dokta ndo anaambia anatengeneza mbegu yeye mwenyewe anauza.
Yeye ndo anatengeneza sasa uyoga.
Anatengeneza mwenyewe anauza.
Kwa anatengenezea main company.
Anatengeneza kule na nyumbani kule maabara na nyumbani mara nyingi kule maabara umeme unaenda kule anatumia nyumbani. Nyumbani. Bila mbegu zinapatikana. Kwa hiyo ifanye kazi hii lazima uwe na hii kitu hii. Majani ya mpunga muhimu sana.
Hii kitu. Yaani majani ya mpunga.
Majani ya mpunga na mabunzi yanafanya uyoga unatoka mnene.
Mabunzi. Mabunzi yale ya nini, ya mahindi.
Ya mahindi tunatumia na yenyewe.
Kwa hiyo majani ya mpunga tu peke yake au hata nani?
Ya majani ya mpunga peke yake anatoa mgomba, unatoa hata mgomba, hata mbudu hivi ukachukua ukaikausha. Yenyewe inakuja inazalisha. Kuua wadudu bakteria kuwaua ili kwa ajili ya kuweka mbegu. Sasa.
Kwa baada pale lazima unaishi hapo.
Lazima uwe na kitu kama hiki. Kwa ajili ya kuwekea majani kuondoa ule uchafu, kuchuja ule. Kuchuja.
Kwa hiyo tumaliza hapa. Kuja mazingira ya nje.
Kwa hiyo yapo lakini hayana kitu.
Humu pia mna
Ili baada kwa ajili ya wanafunzi ndio imewekwa. Wanakuja mara nyingi kufanya utafiti, kwa hiyo bwana lao ni hili hapa. Mara nyingi wanakuja sana hapa.
Na kile pale takataka.
Hapo ili kwa sehemu ya kukaushia.
Kuashia uyoga.
Kwa hiyo tunakaushaga, ukiwa mwingi tunaukausha.
Tunaweza tukapaona?
Unasogea unaona. Ili kwa sehemu ya kukaushia uyoga. Kwa hiyo kile tunachokiona hapa kina maana yake.
Sawa sawa.
Ah, kwa kila kitu kilichopo hapa.
Ni kila nani zake.
Na je, utaalamu aliutoa wapi?
Yeye alikuwa Marekani mama.
Ah, alitoa Marekani.
Weka hapo na ukausha. Umeelewa? Unatumbukiza huko mkaa, alafu nani unapanga huko na ukausha, alafu moshi unatokea kule.
Ah, okay.
Hii sehemu ya makaushio hiyo.
Makaushia. Jamaa mkaa huku chini kabisa.
Unamwaga huko chini mkaa, moto unapita hapa.
Unaona hivi nani kama jiko la mkaa vile.
Ah, kwa hiyo mnaweka kama visahani fulani ili vya kukaushia.
Sasa vinakaa huko ndani.
Okay, sawa.
Ambao unasema unakauka kwa masaa
Kukausha. Kukausha siku mbili mbili.
siku mbili mbili.
Sio kwa masaa, siku mbili mbili.
Ah.
Sasa ukiangalia shamba ndio limesha mdaka umefika.
Okay.
Inaona mdaka umefika, limeshachoka.
Ili shamba hili sasa.
Shamba hili likishachoka na kwa kama bakteria tayari umeshatafuna. Unaona yoga fungus unajua?
Sawa sawa.
Kwa hiyo yameshatafunwa, yamechoka. Siku 90 zile zilizovunwa, kwa hiyo yalikuwa yatupwe.
Hebu ngoja. Nani, leta nikupige hata picha uishike hivi. Yaani hapo kidogo yani jamaa hawezi kweli kutuzingua.
Unaweza ukapita ukachungulia jinsi yalivyochoka na jinsi akiwa mapya. Kwa unampa tu picha halisi mapya akiwa yako hivi. Aliochoka yako hivi.
Mapesa yanajulikana yale yanakutana.
Haya yamejua yameshaingia. Kama sasa yamechoka.
Unachukua nani, hebu ngoja tena mimi nishike hivi.
Akupige.
Ili na yeye. Sasa hapa ameshakwisha.
Kwa hiyo utalishwi chini, unalishwa juu ya vichanja. Si unaona vichanja? Kwa hiyo hauteshwi chini wenyewe.
Yaani mawazo yangu jamani kana jua ni unazalisha.